Samahati Doktor, Assada Alulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruwiya an Maulana Abi Abdillahi Alhusaini salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, annahu qal: la mahisa min yawmin khutta bilqalam, ridha Allahi ridhana ahla albayt, nasbiru ala balaihi wa yuwaffina ujura sabirin. Tumezungumzia katika majalis zilizopita kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa kichache kile ambacho tumeweza kukifikia katika mengi yaliyomo ndani ya bahari ya mafunzo ya Karbala. Tumezungumzia kauli mbiu ya mageuzi, kauli mbiu ya kukataa kutoa kiapo cha utiifu kwa asiyestahiki, na mpaka jana tukafikia kwenye kauli mbiu ya uhuru na karama na sharaf ambayo ni haihata minna adhilla. Leo tunataka kuzungumzia kauli mbiu nyingine inayofupishwa na maneno haya niliyoyasoma, ridhallahi ridhana, kuridhika kwa Mungu ndiyo kuridhika kwetu, au radhi ya Mungu ndiyo radhi yetu. Mazungumzo haya aliyazungumza katika khutba yake alipokuwa yuwatoka Maka kuelekea Iraq. Sisi twajua kwamba safari ya Karbala ilikuwa na mahatat, ilikuwa na nini? Vituo. Ilianza Madina, kituo cha kwanza kikawa ni Maka, na pia kutoka Maka kuelekea Karbala katikati kulikuwa na sehemu nyingi alizosimama yeye na msafara wake. Wakati alipokuwa yuwatoka Maka kuelekea Iraq, alitoa khutba ndefu sana baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta shahada ya Kiislamu na kumswalia babu yake, akaingia kuzungumzia mauti. Kisoma khutba akianza, ameanza kuzungumzia mauti akisema kwamba khutta almautu ala jidi, yameshachorwa mauti katika shingo ya mwanadamu, mahatta alqiladati, khutta almaut ala ibni adama mahatta alqiladati ala jidil fatat, kama vile binti wa kike anavovaa cheni kwenye shingo yake ikamzunguka ile cheni shingo yake yote, ndivyo mauti yalivyomzunguka mwanadamu. Yani anachotaka kukizungumza hapa, anazungumza qanunul maut alhatmi, ile kullu nafsin dhaiqatul maut, kullu man alaiha fan. Amna, kanuni hii haibakishi mtu, na lao ingebakisha ingembakisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndipo Qur'ani ikamwambia innaka mayitun wa innahum mayitun wama Muhammadun illa rasulun fa in mata au qutila inqalabtum ala. Kwa hivyo ni kanuni, lakini kama vile mambo yote katika hii dunia yanatembea katika qadha na qadar, katika mipango ya Mwenyezi Mungu, na kama vile Kila kitu kinatembea kwa kanuni ya sababu. Mwenyezi Mungu katika maisha yake ameweka kila kitu. Ukiwa na ugonjwa, anayekupa ugonjwa ni Mungu, lakini pana sababu za ule ugonjwa. Ukipona wapona kwa sababu fa idha maridtu fahuwa wa idha maridtu fahuwa yashfini, lakini ile shifa ili ikufikie Mwenyezi Mungu ameiwekea nini? Sababu. Na mauti hivyo hivyo. Ndio ule mshairi wa Kiarabu asema, man lam yamut bisayfi mata bighairihi tanawwa'atil asbabu wal mautu wahid. Asiyekufa kwa upanga atakufa kwa jambo lingine. Tanawwa'atil asbabu, sababu zimekuwa nyingi, lakini mauti ni yale yale moja. Kullu nafsin, kanuni ni ile ile. Sasa yule atakufa kwa ugonjwa huu, ule atakufa kwa ugonjwa ule, ule atakufa kwa accident, ule atauliwa, yule atakufa shahidi. Hadhihi alasbab. Lakini kutofautiana sababu yangu na yako au sababu ya huyu na ya yule haimaanishi kwamba kanuni ya mauti imefanya nini? Imebadilika. Na ndio akafika akanena, la mahisa an yaumin khutta bilqalam, hakuna makimbizi, hakuna ujanja, hakuna mbinu yoyote itakayokutumika itakuja kubadilisha kadhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo ishapita kwamba fulani atapatwa na mauti siku fulani, wakati fulani, sehemu fulani na kwa sababu fulani. Walau kuntum fi burujin mushayyada, katika Qur'an tuambia pale mtakapokuwa yudrikumul maut, la mahisa an yaumin khutta bilqalam. Tofauti iko wapi? Na hapa ndipo msingi muhimu nataka ndugu yangu tufahamu. Sote tutakufa. Anayemwamini Mungu, asiyemwamini Mungu, anayemuasi Mungu, anayemtii Mungu, vile itakavyokuwa, sote twasafiri kuelekea katika kanuni ya nini? Ya almaut. Suala ni kwamba njia itakayokukupata, sehemu yatakapokukupata mauti, yataka yakupate uko kwenye msimamo gani? Hapa ndipo muhimu. Mshairi mwingine asema, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, mauti ni mlango na watu wote wataingia katika mlango huu. Ya laita shi'ri abada albabi madaru. Suala la kimsingi, baada ya mlango ni nyumba gani tutafikia? Ule upande wa pili sasa. Kupita kwenye huu mlango hapana budi, lakini ukishakupita kule upande wa pili waingia nyumba gani? Ya laita shi'ri abada albabi madaru. Kisha akajibu akasema, addaru daru naimin in amilta bima yurdhi lilaha wa in khalafta fannaru. Nyumba ni nyumba ya starehe, lakini sikiliza ile shairi, addaru daru naimin in amilta bima yurdhi lilah. Hapa ridhallahi ridhana, in amilta bima yurdhi lilah, ikiwa matendo yako na mauti yamekupata uko katika hali ya kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa, kinyume chake, fannaru, ni moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Huma mahallani ma lilmar'i ghayrahuma wandhur linafsika ayya dari takhtaru. Hizo ni sehemu mbili, hakuna ya tatu.
Na hakuna choice nyingine. Huma mahallani ma lilmar'i ghairuhuma, ni sehemu mbili mtu hana isipokuwa hizo. Sasa wewe ndio utaamua, fandhur linafsika aya dari takhtaru, utatagua nyumba gani? Na mfumo wa kutagulia ndio Imam Hussein anatutangazia katika slogan yake ya leo katika kauli mbili, ni ridhallahi ridhana ahlal bait, la mahisa an yawmin khutta bilqalam, ridhallahi ridhana ahlal bait. Lakini radhi ya Mwenyezi Mungu ina thamani, si rahisi, haiendi tu hivi ikachukuliwa, lazima uilipie thamani katika maisha yako. Wala nabluwannakum bishay'in minal walju'i wa naqsin minal amwali wathamarati wal anfusi wabashiri sabirin. Mpaka kuwe na kiungo cha pili ili uweze kufikia radhi ya Mwenyezi Mungu. Ni nini mlango wake? As-sabr. Ndio akasema ridhallahi ridhana ahlal bait nasbiru ala balai, lakini tusubiri yale mitihani yake na mambo yake anayotupatia. Kisha asema wayuwafina ujura sabirin. Ndipo hapo akituona tumesubiri kisawasawa, atatupa malipo ya watu wenye kusubiri. Akaendelea kuhutubu, mwisho akatoa ujumbe wake kwamba aya, msafara unatembea kutoka Maka, lengo shabaha ni ridhallah, barabara ni sabr. Sasa faman kana man kana fina badhilan muhjata muwattinan ala liqa'i llahi nafsa falyarhal ma'ana fa inni rahilun musbihan insha Allah. Aliye tayari kutoa roho yake, aliye tayari kutoa roho yake na amejikita kisawa sawa, yani ana msimamo thabiti hautingishiki kukutana na Mwenyezi Mungu. Sisi twenda kukutana na Mwenyezi Mungu, falyarhal maana, afuate msafara huu. Hii ni rihlatun ila liqa'il lah ridha Allah. Kauli mbiu kama hii pia Madina kaizungumza. Hapa ameizungumza wazi katika khutba wakati anatoka Maka yuenda Iraq. Lakini tukirudi Madina pia, alipokuwa anataka kutoka Madina, kisa maarufa mwakijua, alikwenda kwenye kabri ya babu yake, sio? Alikwenda kumzuru na kumwaga na akazungumza na yeye pale kaburini. Aliomba dua, alimuomba Mwenyezi Mungu Subhana mbele ya mtumi wake. Tuisomeni haraka hii dua ambayo twaisikia kila mwaka. Amwambia, Allahumma, ewe Mola, hadha qabru nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli. Hii ni kabri ya babu yako. Hii ni kabri ya nabii wako, mwambie Mwenyezi Mungu. Wa ana ibnu binti nabiyik, na mimi ni mwana wa binti yake huyo. Waqad hadharani min al-amri ma qad alimta, yaliyonifikia wayajua ya Allah, sina haja kukuelezea, mtihani mkubwa umenifikia. Sasa shida yangu, Allahumma, e Mola, inni uhibbul ma'rufa wa unkirul munkar, mimi napenda mambo mema na nakataa mambo mabaya. Huu ndio msimamo wangu. Fa as'aluka, na kuomba, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utisho na mwenye ukarimu, bihaqi, atawassal na nini? Na kabri ya babu yake, bihaqi alqabri waman fihi, kwa haki ya kaburi hii na aliyomo ndani ya kaburi hii, illa ikhtartali, yani afanya istikhara, nataka unitagulie mimi ma huwa laka ridha. Umeiona hiyo ridha Allahi ridhana. Mimi naanza safari yangu na nataka wewe ndio unitagulie mwisho wa safari hii, nitafikia wapi? Nitauliwa, nitakatwa katwa, nitashinda. Mimi sitaki kujua ile natija. Mimi muhimu wangu nataka natija iwe katika radhi yako. Illa ikhtarta ma huwa laka ridha, sio wewe, walirasulika ridha pia, na lile litakao kumridhisha huyu aliyoko kwenye kaburi. Ukirudi tena, sitaki kupiga mifano mingi, lakini nataka muwaone misimamo ya maasumin. Mkikumbuka safari ya babu yake alipokwenda Taif na mambo yaliyompata kule Taif, akapigwa kwa mawe, akatusiwa, madharau. Kupigwa sio tatizo kubwa, lakini njia zilizotumika pia zilikuwa ni njia za kumdunisha, kutolewa watoto wadogo, wahuni, wampiga mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakampasua miguu yake inatoka damu, akenda akatoka kwenye bustani nje ya mji, akaketi kwenye mti. Kuna dua aliiomba pale maarufu hivyo hivyo, anta rabbul mustad'afina. Nani katika ile dua mwisho alimwambia, ikiwa haya yaliyonipata yanakuridhisha Mwenyezi Mungu, fala ubali. Yani ikiwa Uislamu kufaulu kwake ni mimi nipigwe, ni mimi nipasuliwe, ni mimi nidharauliwe, ni mimi nidunishwe kiasi hiki nilivyodunishwa, lakini haya yatakuridhisha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala ubali. Radhi ya Mwenyezi Mungu ndio tunataka tuiweke hapa, na hii ndio shiar, ndio kauli mbiu ya leo. Lakini kabla hatujatembea sana, tujiulize ridha ni kitu gani? Ma huwa ridha kilugha na kiistilahi? Nususi za Kiislamu, yani Qur'ani na Sunna, zazungumza nini kuhusu tabia hii ya kuridhika na aina za kuridhika? Kisha tuje kwenye ridha, arridha al-Husaini fi Karbala wa tajalliyatuhu, tuje kwenye radhi ya Imam Hussein Karbala na matokeo yake na madhihirisho yake ilikuwaje. Wenye lugha wanasema ridha ni muwafaqatu nafsi li fi'lin min al-af'ali duna wujudi ta'arudhin bainahuma, kwa sababu mwanadamu ni nje na ndani. Kuna huyu tunamuona nje, lakini kuna na ndani hisia. Mathalan, unaweza ukamsimamisha mtu barabarani ukamtaka huduma fulani, ukamuomba huduma yoyote, hata lifti ya gari, ama ukaenda kwa jirani kuomba kitu chochote, mauni ile, kisu, sufuria, akachukua sufuria akakupatia. Kitendo kinaonesha nini? Ametekeleza, ameridhika, lakini ndani ya nafsi yake kweli ipo ridhaa? Mara nyingine inaweza kuwa ipo na mara nyingine inaweza kuwa hapo. Alishindwa tu kukwambia sitaki kukupatia kwa sababu fulani, haya, heshima.
Kwa hivyo akafanya kitu kimatendo kinyume na nini? Na hisia yake. Sasa wanalugha wanatuambia kuridhika ni pale yanapokuwa matendo yako yanaafikiana na hisia zako, sio matendo peke yake. Ndio narudia, muwafaqatu nafsi li fi'lin minal af'al, inapokubali nafsi kile kitendo kinachofanyika nje, zikatembea sambamba. Kilugha tunasema nini? Umeridhika. Lakini sitaki maana ya kilugha sana mimi. Tuje kuifahamu ridhaa katika Uislamu yamaanishwa nini? Na ili tuweze kuifahamu, napenda kidogo tusikilize hadithi za semaji. Siku moja Jibril alayhi salam aliteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajua Mtume alikuwa hakai tu kupokea, kwamba umeletwa wahi anapokea, ni kureceive tu. Ilikuwa akiuliza mara nyingine. Katika kuzungumza akamuuliza Jibril, ma tafsiru ridha? Anataka taarif kutoka kwa nani? Definition kutoka kwa Jibril. Amwambia ma tafsiru ridha? Akamjibu akamwambia arradhi la yaskhutu ala sayyidihi, aliyeridhika hamkasiriki bwanake. Sayyidi hapa anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sawaun asaba min ad-dunya am lam yusib, alipata anayotaka duniani ama hakupata, hisia zake kwa Mola wake zinabaki vile vile. Kwa ibara nyingine, sote tuna haja, maisha ni mahitaji, sio? Maisha ni changamoto. Kuna yule hajapata kazi anatafuta kazi, kuna yule anataka kufungua biashara anatafuta mpango, kuna yule anatafuta mke, kuna yule anatafuta mume kuolewa, kuna yule anatafuta mtoto azae. Kuna mahitaji, maelfu ya mahitaji kila mwanadamu. Na chombo tunachokitumia ni kumuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma qdhi lana hawaijana, sio? Tukidhie haja zetu. Wakati Mungu akikupa haja yako unafurahi ama ufurahi? Wakati akikunyima unafurahi? Ni kila mtu awe mkweli na nafsi yake. Yaani hali yako ya kinafsi inabaki kuwa sawa wakati Mungu amekupa na wakati Mungu hakukupa. Ikiwa kuna mushkil, sifa ya ridhaa kwako kwa mtazamo wa Jibril bado ina nini? Ina mushkil. Ndio atuambia aradhi, anairidhika siku zote, la yaskhutu ala sayyidihi asaba min ad-dunya am lam yusib wala yardha li nafsihi bil yasiri min al-amal. Ametupa mizani mbili Jibril za kuijua sifa ya kuridhika. Mizani ya kwanza ni hisia yako ibaki pale pale ukipewa na ukinyimwa. Huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, wewe ukimfanyia kitu Mungu bado unaona ukali na upungufu, hujaridhika na nafsi yako. Yani mathalan Mungu amekupa taufiki, mathalan mara hii ni Muharram, umeweza kusimamisha kila kitu kwa ajili ya Abi Abdillahil Hussein. Umefunga kazi, umetumia wakati wako, nguvu zako kwenda mbio, kusimamisha majalis, kuweka maatim, kila aina ya kuhakikisha haya mambo yamekwenda vizuri. Umemaliza siku ile, umemaliza vile utakavyokuwa umefanya, bado yatakikana ujione ndani ya nafsi yako ulichokitoa ni kidogo sana kwa siku 10. Niwaoneshe tu kidogo, niwatukue Karbala.
Watu wote washauliwa. Imam Hussein anamwambia, anamkhutubu Mwenyezi Mungu, awama radhita, ya Allah, umeridhika? Ashabi wote washatoa damu zao kwa ajili yako, watoto, ahlul bait. Amesimama mbele ya waliouliwa mustashhadin, amwambia ya Allah, awama radhita fakhudh hatta tardha, chukua mpaka uridhike. Kisha aja ndugu yake anaizungumza kwa ulimi wa Amirul Mu'minin, amwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba ututakabalie hiki kidogo tulichokitoa leo. Kipi tutakitoa sisi kifike hata 0.0.0 sijui ngapi percent kitalingana na Karbala? Kipi tutakitoa sisi? Kwa sababu wewe umefunga kazi yako, kwa sababu wewe umeata nyumbani masaa matatu umekwenda kukaa kwenye majlis, kwa sababu wewe umekadim shuweya kitu matam atima nini, wataka kukilinganisha na ma akhrajahu ahlul bait. Ha? Ikiwa wao wenyewe wanamwambia Mungu bado ni kidogo sana hiki tumetoa leo sisi, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban. Kama Nabii Allah Ibrahim, chinje mwano chinja, fanya kadhaa, nenda mchukue Hajara na mwanawe mweke kwenye jangwa, hakuna makulima, hakuna maji, fanya. Mwisho anamwambia Rabbana taqabbal minna. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa isma, wasemaje? Rabbana taqabbal minna. Yani usikubali kutoa nafasi Ibilisi akapenyeza kujisikia umefanya kitu akakupeleka kwenye sifa ya ghurur. Sasa kila ukipata fursa mahali, wallahi wala tuzaku anfusahum, unaanza na hiyo aya. Ndio juzi namsikia shekhe mmoja wa Kenya, wa Nairobi, katika ndugu zetu Ahli Sunna, asema huku Uswahilini kuna mbinu zake nyingine mbali. Sema mbinu, asema jamaa akitaka kusengenya kwanza ana introduction huifanya kwanza, astaghfirullah astaghfirullah, wallahi hatutaki kusema watu. Si iko hii, unaanza leo astaghfirullah astaghfirullah, wallahi hatutaki kusengenya watu, lakini bwana huyu bwana amezidi bwana, anamtandika. Ni kama amwambia Mungu nishakublokia, sio? Nimeshakuwekea astaghfirullah astaghfirullah, kwa hivyo ile ma taqaddama min dhanbika, sio? Tunao baadhi ya hizi tabia za unaweza ku counter attack, sio inaitwa Kiingereza, una counter attack mapema. Sasa na utasikia jamaa kwamba bwana wala tuzaku anfusakum, sio? Sitaki kujisifu bwana, Mwenyezi Mungu ajua, lakini mara hii nimefanya kazi bwana. Ha? Kumbe ushaingia ndani kwenye ghurur sawa sawa, Ibilisi ashakuwahi, ashaingia. Kwa hivyo nguzo ya pili ya kuridhika, Jibril anatuambia ni kuona kila unachomfanyia Mwenyezi Mungu bado ni kidogo kinachostahiki kufanywa kwake. Na ndio utakuta katika baadhi ya dua tunazozisoma tunamkhutubu Mwenyezi Mungu, tunamwambia wakhudh li nafsika ridhaan min nafsika, wakhudh li nafsika ridhaan min nafsika, na kuomba ya Mola, mimi siwezi kukuridhisha hata nikafanya nini, na kuomba wewe utukue radhi yako wewe mwenyewe. Sasa mimi kupatia nini ya Allah? Yule hadithi alishuka sijui ni kwa Nabii Allah Shuaib, simkumbuki ni mtume gani, akamwambia shukuru. Akamwambia sijui ni shukuru vipi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia hata nikisema shukran, ulimi ni wako, maneno ninaosema ni yako, Energy ninayoitumia ni yako. Sasa bado sijakushukuru, naendelea kutumia neema zako. Akamwambia alana qad shakartani, alana qad. Kwa nini? Umetambua kumbe we huwezi kunishukuru mimi. Pale unapofika wakati ukapata hisia kwamba siwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, namna nitakavyokufanya, hapo sasa ndio umefika kwenye kilele cha nini? Cha shukurani. Na pale unapofika huwezi kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa sababu huna cha kumpatia Mwenyezi Mungu, hapo ndipo umefika kwenye makamu ridha. Katika Qur'ani utaona mambo makubwa makubwa Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na ridwan. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati, imetokamana na hilo neno gani? Ridha. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala, alipokwenda kulala katika firashi Rasulillah, siku ile alikuwa amejitoa muhanga nafsi yake. Yaliyotokea tuliyajua sisi baadaye, lakini kabla yeye alikuwa ajua yuenda kuuliwa. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya akasema, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah. Hakuwa na lengo, hakutaka kuwekwe kumbukumbu watu waje wamzungumze, apewe tuzo. Hapa mwenyewe hakuwa, siku ile alikuwa yeye wamuona nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Aw ma radhita fakhudh hatta tardha, kuwa paka uridhike. Hadithi zasemaje? Niwasomee baadhi ya hadithi. Hadithi amepokewa al-Imamu Ali alayhi salam asema, ad-dinu shajaratun, ad-dinu shajaratun asluha taslimu waridha. Dini ni mti. Mti sehemu muhimu ni gani? Kwenye shina. Shina la dini ni at-taslimu, ni kusalim, yani ni kusarenda mbele ya Mwenyezi Mungu, sami'na wa ata'na, waridha, na kuridhika na maamuzi yake yatakavyokuwa. Na ndipo utakuta mitihani aliyopewa Nabii Ibrahim mgumu, mchinje mwanao. Mungu katika kumsifu kipindi aliwatwa tu akaendelea, kisu hakikati, ananoa hakikati. Ikipofika ukweli wa mambo Mwenyezi Mungu akatadakhal. Lakini iangalie ibara iliyotumika kwenye Qur'ani, asemaje Mwenyezi Mungu? Falamma aslama, taslim hiyo, falamma aslama watallahu liljabin tadakhala Allah. Bas Ibrahim, yatosha. Kwa nini? Ushafika kwenye makamu taslim. Makamu taslim ni gani? Kile kinachotoka kwa Mungu tunakifanya. Tumeelewa filosofi yake, hatukuelewa logic yake, tumeelewa, hatukuelewa, ujuaji wetu wote tumeuweka kando. Ibilisi alikuja kama hizi lugha za leo, alikuja kutaka kumletea falsafa Nabii Allah Ibrahim. Amwambia hivi, ndoto angekuja Jibrili moja kwa moja akakwambia, lakini masala ya kuota yaweza kuwa ni kweli, yaweza kuwa si urongo, wachana nayo haya mambo, wenda kuchinja mtoto kwa sababu ya nini? Ya ndoto. Nabii Allah Ibrahim ampiga kwa mawe, ndio ile ramiul jamarati tunaofanya haji. Akizunguka, akipita, akisikilia sehemu amjia tena, ndio zile jamarati zikawa ngapi? Tatu. Anza kumwambia ngoja upate wahi, ngoja mambo yawe wazi. Je, sayansi yakubali mambo hayo? Kama leo tunataka kuzitukua amri za Mwenyezi Mungu kuziingiza kwenye vipimo vya kisayansi. Nakubaliana na mambo haya, haya mambo yaingia akilini. Akili ya nani ndugu yangu? Ha? Leo utasikitika, leo unakuta watu Mtume akizaliwa, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, anakataa kusimama na kupa sijui ni bid'a ni nini, lakini anasimamia kitambara hakielewi kinafanya nini, kwa sababu ni bendera ya nchi. Sasa anaisimamia mtu na anaisimamia kitu kisokuwa na roho, mpumbavu zaidi ni nani? Sasa utakuta tuna mambo watu wanapiga masaluti, wanajipiga miguu na chini, sijui kuna nini, utafikiri kuna kutoa ardhi. Kaambia ni hii ndio inatengeneza hamasa za kijeshi. Makonde unayaona hayatengezi hamasa. Ikiwa wale wanajeshi wanapiga mayowe vile, ule wapinde huku arushe huku arushe bunduki huku ni nakwambia wana saikolojia wasema ya Ibn Shabib, in kunta bakiyan fabki ala al-Husayn, in kunta bakiyan fabki ala al-Husayn, la ya'lamu sirra al-bukai ala al-Husayn illa man baka ala al-Husayn. Wallah, hawezi kujua siri hii mpaka yule aliyo. Haya ni mambo ya dhauq, si mambo ya aql. Huwezi kuijua asali test yake mpaka uifanye nini? Uirambe. Kaa na choki na blackboard ufanya calculation zote unazozijua, formula zote za mathematics hazikupi natija. Asali ile iliyoko kwenye kikombe ni tamu aina gani, mpaka ufanye nini? Uonje. Hii ni dhauq. Wadinu aqlun wa dhauq. Dini si akili peke yake, dini ni akili na nini na test. Pale ilipokuwa kuna watu ikifika wakati wa sala wanasikia dhiki, kuna watu kama haujafika wanasikia dhiki. Ndio Mtume akimwambia arihna ya Bilal, tupe raha Bilali bwana, nenda kaadhini bwana, sisi hatuna raha. Tukiingia kwenye ile sala, ile dhauq ya sala tunaanza kuiona. Vipi usiione dhauq ikiwa wewe waipata dhauq kukaa karibu na unayempenda wa kawaida, kama ni mwanamke ama ni mkeo? Vipi ukikaa na kipenzi cha wapenzi aliyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala, ile raha iliyoko ndani. Falamma aslama. Angalia Nabii Allah Zakaria anaomba mtoto kwa Mwenyezi Mungu amrithi, asema yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya, waj'alhu rabbi radhiya. Mpe sifa hii ya kuridhika. Lakini huwezi kuridhika mpaka uelewe ulichonacho ni nini. Hii pia ni katika maarifa. Maarifa yanakufanya ujue kuthamini ni kipi na unachokithamini unaridhika nacho. Kuna hadithi sijui ni sahihi ama si sahihi, lakini yazungumzwa, yasema siku ya Kiyama kuna bwana atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apewe thawabu nyingi sana. Atashtuka, amwambie ya Allah, mimi maisha yangu naojua sijafanya mambo makubwa hivi, hizi thawabu zatoka wapi? Aambiwe kuna siku ulikuwa na mkate mmoja tu kadiri yako, hata wewe pengine haukutoshi. Kukaja maskini akakuomba, ukafanya nini? Ukamenya ule mkate ukauvunja katikati, nusu ukampatia yeye, nusu ukala wewe. Ile nusu uliyompatia yule, thawabu zake ni hizi. Wasema, atasema ya Allah, kwa nini sikumpatia wote? Angejua angetoa wote, na akiwa ana raha ameridhika. Kwa sababu gani? Ajua matokeo ya kitendo kile kitakuwaje. Sasa msikilize Al-Imamu Ar-Ridha, Al-Imamu ambao katika majina yake moja ni nani? Ar-Ridha, Ar-Radhi bilqadari walqadha. Katika sifa yake muhimu nini? Sifa ya ridha. Azungumza na mmoja katika wanafunzi wake, amwambia maneno haya, sikilizeni vizuri. Amwambia ya Yunus, aitwa Yunus huyo. E Yunus, wama alaika an law kana fi yadika al-yumna durratan thumma qala an-nasu ba'ratan aw takunu ba'ra? Ha? Araaita an law kana fi yadika ba'ra wa qala an-nasu durra hal yanfa'uka shay'a? Ampambia mfano, lau umeshika almasi kwenye mkono wako, watu we una hakika ni nini? Ni almasi. Watu wanakwambia yule ameshika choo cha ngamia, bara ni choo, itabadilisha kitu? Ha? Haibadilishi. Kalamu nas la yughayyir. Dhahabu inabaki ni dhahabu na mchanga unabaki ni nini? Amwambia, na lau umeshika kwenye mkono wako bara, choo cha ngamia, watu wakakwambia ni dura, itakuwa dura? Haiwi dura. Kwa hivyo kitu cha kwanza, hakikisha wewe kile ulichoshika mkononi una hakika, kisha la taltafit ila kalami nas. Lakini ikiwa wewe mwenyewe bado wajisukusuku kila asubuhi wakiangalia, lakini ni dhahabu kweli ama si dhahabu, hapo sasa ndio hata sifa ya kuridhika kidogo inakuwa na nini? Na matatizo. Lakini ukifika kwenye ilmu liyaqin, unakuja katika masala makubwa. Ndugu zangu wapendwa, hii ndio kwa ufupi, siwezi kuizungumza kwa urefu, sifa ya kuridhika. Na moja katika sifa ya kuridhika ni kukubali maamrisho ya viongozi waliotaguliwa na mbingu. Watu watakawe na hadhari sana. Angalia aya ya Qur'an, amwambia fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Wallahi, Mungu anaapa kwa Mola wako hawawezi kukuamini mpaka wakufanye wewe hakimu baina yao, na ukitoa uamuzi wasiwe na hisia kinyume na matendo yao. Uiona hiyo taarifu ya ridha? Kisha sitoshe, wayusallimu taslima. Ndio yule bwana alopelekwa kotini kwa Imam Ali ameiba, kukatoka hukumu akatwe mkono. Akakatwa mkono. Alipotoka kwenye mahakama, maadui wakataka kuitumia ni fursa ya kumtia chuki na Imam Ali, lakini walipomuona mwenyewe ametoka anaimba mashairi anamsifu Imam Ali. Ndio ile hadithi nyingine ninao, sisi tuna watu tukiwanywesha asali hawawezi kutupenda hata tukawafanyia nini, lakini kuna watu hata tukawakatakata miili yao watabaki watupenda. Aridha, ndugu zangu. Na hapa ndipo Imam Hussein alipofikia kwenye hii maqam. Tabani ridha imeelezwa katika vitabu vya akhlaqi, pia ina daraja, ina daraja nyingi sana, mpaka ifike kwenye daraja ya juu si mchezo. Na leo nilikuwa na muhadhara na vijana kule Temeke, nilikuwa nikiwaelezea Suratul Fajr. Nafikiri baadhi yenu walikuweko. Angalia Imam Hussein anapopewa shahada kwenye Suratul Fajr ya ridha. Suratul Fajr imeanza mwanzo, Mwenyezi Mungu anaapa na viapo vitano: walfajri walayalin ashri cha pili, washafi cha tatu, walwatri cha nne, walleili idha yasr. Kuna tafsiri nyingi, lakini tafsiri maarufu kwa watu ni kwamba fajiri ni siku ile ya Eidul Adha tarehe 10, layali na ashri ni masiku 10 yanayotangulia Eidul Adha, sio washafi walwatri. Lakini niliuliza kule, sisi twasherehekea Idul Fitri baada ya shahri Ramadhan kwa ajili ya saum, sio? Sisi twasherehekea Idul Adha ikihusiana na mambo gani? Jawabu utakalokulitoa litakufikisha kwa Nabii Allah Ibrahim. Kabla ya kwenda kusali unafanya nini? Siku na ile inaitwa udhiya. Unamuigiza nani ukifanya udhiya? Nabii Allah Ibrahim. Sacrifice aloifanya Nabii Allah Ibrahim siku ya tarehe 10 ya mfungo 3 inafanana na sacrifice aloifanya Imam Hussein siku ya tarehe 10 ya mwezi wa mfungo 4. Na ndio Imamu Sadiq katika hadithi asema kutuambia sisi, musiache kusoma Suratul Fajri fi faraidhikum wa nawafilikum. Musiache kusoma Suratul Fajri katika swala zenu za faradhi na za sunna. Kwa nini? Akanena fa innaha Suratul Husain ibn Ali. Ilikuwaje Suratul Husain? Kufanana kwa matendo ya haji na sacrifice na kujitolea Nabii Allah Ibrahim, kuvunja masanamu na harakati zote, siku 10 zile zafanana mno na siku 10 za nini? Za Muharram. Na mwisho, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Umeiona ridha? Mwenyezi Mungu aikhutubu nafsi, ya ayatuha nafsul irji'i ila rabbiki radhiyatan, wewe ukiwa umeridhika, wa mardhia, na Mungu akiwa amekuridhika, amekuridhia. Kwa nini? Bima qaddamtahu min at-tadhhiyat. Kama vile Nabii Allah Ibrahim alipofanya tadhhiya, walamma aslama, tulimpa radhi, na wewe umefanya tadhhiya kubwa, ukatuambia Allahumma taqabbal minna hadha alqurban aw ma radita ya rabbi fakhudh hatta tardha irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hapa ndipo tunafika Karbala. Hayakuwa ni maneno tu aliyazungumza alipokuwa yuwatoka Maka kwenda Iraq, akasema khutta almautu la mahisa min yawmin an yawmin khutta bilqalam ridha Allahi ridana. Shiarati ni nyingi. Inaotofautisha kauli mbiu za Imam Hussein ni kwamba kauli mbiu zake zimethibitishwa na matendo yake. Iangalie ile sifa ya ridha aliyokuwa nayo katika mapambano yote yale, katika mapambano yote mpaka kufika amchukua mtoto wake wa radhia, atiflu radhia, pia amqaddim qurbanan lillahi subhanahu wa ta'ala. Mbali na kuangalia, wajua matukio ya Karbala yana angle nyingi, na sisi makhatibu kila tukiyaeleza huwa mara nyingine tunayafinya kwenye angle fulani. Watakuiangalia kadhia ya tiflu radhi, namna alivyomuomba maji, namna alivyopigwa chembe, namna kilivyorarua kile chembe minal waridi ilal warid, na ile hali ya maasat na musiba na nini. Lakini angalia pale Imam alipokinga ile damu akairusha wapi? Damu pale ilikuwa ni ramz, ni sign ya kusacrifice. Na mbingu, Mwenyezi Mungu hako mbinguni, Mwenyezi Mungu kila mahali, lakini ndio mahala patakatifu panaponasibishwa kila takatifu. Alipoirusha mbinguni ni kama amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuletea yote utakayokuridhika nayo. Aw ma radhita Fakhudh hatta tifla radhi'. Wote, kila aliyekuwa akizungumza alikizungumza sifa ya nini? Ya ridha. Hata walipojaribu kuwatupia maneno ya kuwakejeli, wakumbuka nyinyi maneno walivyokuwa akiambiwa Nana Zainab alayhi salam, kwamba umeona Mungu amewafanya nini watu wako, wameuliwa, wamefanywa nini. Subhanallah, ridha ikikuingia katika nafsi, mpaka magonjwa unaona ni neema, mpaka ufukara unauona ni nini? Ni neema, mpaka msiba unauona ni neema, kwa sababu unatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaambia Shekhe, haya ni maneno ya kinganunganu, nitakupa mifano katika maisha yako unayo implement mambo kama haya. Kuwe mgonjwa, mgonjwa, Mwenyezi Mungu atulinde na magonjwa. Mchukue mgonjwa ameshindikana matibabu yake, amefika katika hali ya kukata tamaa, mara amepata habari kuna daktari mahiri amekuja kutoka nchi za ugenini, anatoa matibabu. Atasikia raha ama asikii raha? Na akapewa tamaa kwamba upo uwezekano wa ugonjwa wako kufanya nini? Kutibiwa. Ataenda mahendi. Akifika kule, yule daktari akamwambia, ili tuweze kukutibu kuna mambo fulani tunakufanyia, lakini yatakuumiza sana katika mwili wako. Tutakukata, tutakudunga, tutakuingiza vitu. Atakimbia? Atafanyaje? Ataupeleka mwili wake kwa radhi yake, na aone uchungu ule ni furaha, kwa sababu baada yake kuna matibabu. Ni sawa ninaposema ama si sawa? Sasa kwa nini ukipeleka mwili wako na roho yako kwa Mwenyezi Mungu kama tabibu wako, usione ile mitihani na misiba anayokupatia ni kama zile sindano, ni kama ile operation, ni kama zile dawa unazofanyiwa hospitali, ambao baada yake utapata matibabu ukafurahikia misiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ha? Lakini kwa sababu sisi tumefungwa kwenye ulimwengu wa kihisia, daktari yuko mbele ya macho yetu, matokeo ni ya leo na kesho, twaamini haraka. Mambo ya akhira na mambo ya Mungu, kwa sababu hayahukumiwi na hisia zetu, ndani kidogo kuna kuwa na shaka shaka. Lakini msikilize Nana Zainab, kaifa raaita, ambiwa unaona watu wako wanakatwa vichwa, wanauliwa, wanasumbuliwa nini? Amwambia wallahi ma raaitu illa jamila, ma raaitu illa. Hakuwa akijipamba tu kunena maneno yale, yeye anaelewa. Anambia haulai qaumun, hawa ni watu Mwenyezi Mungu amewaandikia wende wakatoe roho zao kwa ajili yao, na wanajua wanachokiendea. Kwa hivyo watakawafurahia ama watakawahuzunike. Ma raaitu illa jamila. Wallah, hadhihi Karbala, ndugu zangu. Na ndio Waswahili wana usemi husema, kheri hutoka kwenye matumbo ya shari. Na Qur'ani inatuambia inna ma'al usri. Hii misukosuko inayoendelea duniani isiwababaishe. Mti wa Uislamu, mti wa ukombozi, mti wa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima ulipiwe thamani kubwa. Katika tarikhi ya mitume wote na watu wema wote, hakuna aliyeletewa mageuzi kwenye dishi akaekewa juu ya meza kwamba Mushakomboa Kudsi, mushakomboa, nendeni mkaingieni mkashike ploti. Hayawi hivyo. Radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma raaitu illa jamila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupamba na sisi kwa sifa ya ridhaa. Inataka jihadi, inataka kujilea. Tuna udhaifu sisi, na moja katika faida za kuhudhuria majlisi za watu hawa ni kujifunza walivyokuwa wakijikakamua, walivyokuwa wakisubiri, walivyokuwa wakijitolea, angalau na sisi tupate moja ama mawili, tukitoka katika Muharram tuwe tumeongeza kitu katika ubinadamu wetu na katika safari yetu ya kwenda kwa akhira, ili tupate shafaa ya watu hawa. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.